Nataka nipige matonge na upinzani wa nguvu huko. Kuna mtu anasema kwamba alijua, namwambia mimi nalijua zaidi. Maana mimi tangu ni mdogo nacheza keramu, nacheza drafti, wote nacheza. Uje ukanifunge wewe. Nitaka lipiga matonge hapa niondoke, halafu nikamtie adabu.
Haya, alafu leo nikina zangu darsa. Nataka sasa si ule kidogo kidogo utasakamwa hii.
Halafu sasa funga mimi siwezi. Wajua mke wangu ibada ya funga ni ngumu. Katika ibada zote tano. Shahada, shahada kushahadia shahadu an la ilaha illallah wa shahadu anna Muhammadar rasulullah. Si ngumu. Nakwambia ibada ni kusali naona sikugumu. Bana kugumu bwana mfunga. Funga siku 30, funga siku 30. Maji hunywi mchana. Lakini nitapangilia.
Ndo hapo nataka nikamuulize ustazi leo nikienda zangu wapi darsa. Kwamba kumwandalia chakula mumeo mwezi wa Ramadhani mchana, hali ya kuwa sio mgonjwa, mzima wa afya, hutaki tu kufunga, ni halali? Sipati dhambi?
Una darasa huja ikakuharibia. Haikufaa iwe darasa. Na ukenda ukinishtaki. Ukenda ukinishtaki na kuongeza cheo.
Una maana gani?
Nitakufanya mke mkubwa.
Kwa maana unataka kuoa.
Utajijo.
Mimi hata sijali kama kuoa, wewe watu mazalili najua hata hunishughulishi kuhusu kuoa.
Wenzako ulia.
Kwa sababu roho inauma, lakini si sheria ushaekewa. Kwa hata hatuoni shida sie.
Haya, kasema.
Karibu. Wageni wako hawa.
Odi, odi, odi.
Ehe. Pitani.
Asante. Salamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi maustadh. Kaeni kitako bwana. Kaeni kitako.
Tukae hapa.
Mke wangu weka hapo kwenye busati. Kaeni hapo nyote wanne. Kaeni hapo.
Sawa.
Maustadh. Ha, mke wangu kaa kitako. Hapa na mtu hasemi chochote mtu. Hasemi chochote, msimtizame. Hasemi kitu mtu. Sasa bwana, ustazi wenu, ushehe wenu siutaki humu ndani mwangu. Ikifika asubuhi hapa naondoka, nenda kwenye draft, nenda kwenye keramu. Mnanijua kwamba yale ndio maskani yangu, lakini nasikia mwaja mkipiga hodi, mwaja mkitafuta nini? Ikiwa mna shida mnifuatie kule, sio kwangu. Na wasiwasi, na wasiwasi akili. Watu wasema wasiwasi maradhi, lakini wasiwasi ni akili. Nina wasiwasi kwamba mweza mkaninyang'anya mwarabu wangu. Usafahamu? Tangu lini na ushehe nyie? Tangu lini na ushehe? Mie nawakumbuka uzuri, mwataka nidanganya mie. Tangu lini na ushehe? Wewe ukiitwa roboti wewe. Wewe wala ukiitwa roboti, eti kumjibadilisha jina. Mas'ud, eti jina la Kiarabu uitwe Mas'ud. Watu walitafute. Habisi kama mimi. Huyu na jina lake naona haya kulitaja huyu. Huyu jina lake naona tabu kulitaja. Wala nitalitaja. Nitalitaja akiitwa kutungumu huyu. Huyu akiitwa kutungumu leo ya haya. Ya haya. Eti mwatoa maidha kwenye nyumba za watu. Maidha siwe katika majumbani mwa watu. Kuna watu huko hawafungi. Usafahamu? Nendeni mkawape maidha. Kuna watu hawamjui Mungu, nendeni mkawape maidha, lakini leo mnishika mbuta. Muna jambo nyie. Mtizameni uzuri huyu. Maana mtizama vibaya, tunaona kila nikitizama mpiga jicho hivi waogopa. Mtizame na kuruhusu. Usafahamu? Wataka mnifunjie nyumba. Na sitaki. Sitaki. Bwana sikilizeni. Urafiki wetu nilisema zamani mwisho chumbe. Sio hapa. Kwa hivyo naona ruhusa ndani sema.
Sasa mimi nina ombi moja kwako.
Lipi? Lipi utakalonijibu? Lipi?
Kwambia hivi.
Ukiniletea matusi nakwambia hamtoki.
Subhanallah.
Naambia kabisa, mkiniletea matusi hamtoki.
Mimi nakuomba moja ndugu yangu.
Zungumza.
Mimi ninachokuomba Sheikh.
Halafu mimi si shehe. Mie Mbuta.
Mimi nakuomba
Naitwa Mbuta Benaso kama hulijui jina langu.
Inshallah, mimi nakuomba neno moja.
Azungumza.
Haya. Shekhe, huyu umemtaja kwa jina anaitwa Alei. Huyu umemtaja kwa jina anaitwa Amuri.
Aha.
Huyu umemtaja kwa jina anaitwa Masudi. Na mimi umenitaja kwa jina naitwa Yahya. Kwa sababu shekhe unatujua. Shekhe unatutukana. Muogope Mwenyezi Mungu.
Nkuuliza nyinyi eh? Hamumuogope Mwenyezi Mungu? Nyie mtakao ninyang'anya mke wangu? Usafahamu? Hamumuogopi?
Lakini ninakwambia unatudhalilisha. Sikuombei Mwenyezi Mungu akudhalilishe. Lakini nakwambia muogope Mwenyezi Mungu na uogope miezi yote ya Mwenyezi Mungu. Lakini huwa Ramadhani una mambo yake. Kwa hivyo Sheikh, sisi tunaondoka. Tunashukuru kwa matusi yako uliyotutusi.
Wafikiri mwatakala hapa.
Lakini Mwenyezi Mungu twajua wewe ni mpotevu, lakini inshallah Mwenyezi Mungu atakuonyesha njia. Twendeni.
Jamani, twenze tu.
Twendeni.
Msato wa maika.
Inshallah Mwenyezi Mungu atakuonyesha njia. Twendeni.
Wako watu hawafungi.
Humu ni mwake humu.
Nendeni.
Twendeni.
Nendeni. Wako watu hawafungi.
Lakini nakwambia Mwenyezi Mungu inshallah atakuonyesha njia.
Wako watu hawamjui Mungu.
Inshallah.
Wakaa mbali huko.
Inshallah.
Kawaelimisheni, sio muda.
Inshallah. Tukuchukulie mke wako, sisi tunanyaga kuchukulia mke wako. Unapambana na Mwenyezi Mungu yataki, inshallah Mwenyezi Mungu atakuonyesha njia. Hujui ulifanyaje leo.
Watu kama hawa siku zote, mke wangu, bora uambie ukweli tu bwana. Japo kupenda lakini haya shaambia.
Haki tu basi chakula chako ukimaliza.
Alika tena.
Haki ya Mungu nashika tusema mazuri mume wangu. Da.
Kweli mke wangu, lakini ile achukue kwenda apeleka huko. Hatari huko. Wallahi nakwambia roho ni ngama. Sivyo tunapofanya kweli, mke wangu, kweli makosa haya. Wallahi najua makosa, lakini nitakafanya nini na mimi? Ni nzito wa kufunga. Lakini kuna watu zaidi ya mimi wadhaifu wanafunga hapo. Lakini haya.
Kwamba unajua.
Wale sijui hawasikia harufu ya mavumba. Maana mikono na jirani.
Mtihani kweli. Ukimaliza utaniambia.
Nadhani tumeelewana jinsi gani Mwenyezi Mungu ametutupa sisi rehma na jinsi gani ambavyo Mwenyezi Mungu ametutaka sisi turejee kwake yeye ambao ni maghfira. Na kumi hili la mwisho tumefahamiana nadhani Mwenyezi Mungu jinsi gani anatuweka mbali na moto. Sasa kwa darsa hii ambayo tunayofungia kwa sasa hivi, nadhani kama kuna yeyote ana swali aniulize.
Mimi nina swali.
Naam.
Mfano kama mtu ana mumewe na mumewe akawa hafungi wala hana sababu yoyote ya kumfanya kwamba asifunge, hataki tu mwenye kufunga, na mwanamke akawa anawajibika kumwandalia chakula yule mumewe.
Naam. Naam. Naam.
Kwa upande wa mwanamke, inaswihi au haiswihi kumwandalia mumewe chakula?
Inaswihi kumwandalia chakula iftar, wakati wa kuftari. Hapo inasihi mume kumwandalia chakula kwa sababu ni wajibu wako kumwandalia chakula. Lakini haisihi kumwandalia chakula pale ambapo yeye hajafunga na mchana wa Ramadhani unataka, anakwambia wewe niandalie chakula. Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'ani kuhusiana na hii funga, kutiba alaikumus siyam, funga hii ni faradhi, nimekufaradhishieni funga. Sasa ikiwa yeye hana tatizo lolote na hafungi, na wewe mke unajua hana tatizo lolote, hata kama itakuwa ni wajibu wako, lakini unatakiwa mke kama ni mke asimame kwenye sheria. Sheria inasemaje? Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'ani, wala tulku biaidikum ila tahaluka, musiingize mikono yenu katika maangamizo. Maangamizo ni yapi? Ni haya miongoni mwa maangamizo, katika moto uliokuwa wa chini kabisa. Kwa hiyo nadhani Nimefahamika hapa jinsi ya kulijibu hilo swala. Naam, pana swali jingine?
Ustadh, na mimi nina swali kuhusu mada hii kuhusu mume.
Naam. Naam.
Yeye amekula kwa makusudi bila maradhi aina yoyote yanamsababisha asifunge.
Naam.
Je, atapoamua kuilipa ile funga kwa usahihi, Mwenyezi Mungu anamtakabalia makosa yake na funga akaikubali?
Ndiyo, Mwenyezi Mungu anamtakabalia somu yake pindipo atakapofunga kwa imani na kutarajia malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anasema man sama ramadhana imanan wa ihtisaba, mwenye kuifunga Ramadhani akiwa na imani na yakini ya kuwa ihtisaba na taraji malipo, basi Mwenyezi Mungu yeye anamsamehe. Ndio pale akasema ghufira lahu ma taqaddama min dhanbik, hawezi kukusamehe tu basi kwanza na kukukubali, atakusamehe Mwenyezi Mungu.
Jamaa tujisirini kidogo, jamaa tusifanyeni hivyo.
Ah, bwana we. Ah. E bwana, kwa Mungu kila mmoja anakwenda kuchukua. Kwanza kila mtu analala na shimo lake, alafu kwa Mungu kila mtu anaenda kuchomwa moto wake. Kwa hiyo hata sawabu zao wasinipe.
Basi.
Haya, tuache.
Niambie.
Machupa, natafuta kufanya jitihada zote, nikasema ni wakushanye katika sehemu kama hii, maana inkuwa mbala, inkuwa aibu kwa wale maustazi, inkuwa balaa balaa aibu.
Naam,
Sio tukicheza keramu hawa, angala usinyie, angala unasema afadhali, lakini mie wanifuatia majumbani, nyumbani kwa mke wangu wanakuja wasema wanatoa dawa, wanatoa mawaidha, inkuwa maana aibu, adha, jeuri, utafahamu? Eti wasema ni watu wa sabilillahi, utafahamu? Sasa mimi nasema kama sabilillahi, Mtume alikuwa anafanya njia hiyo, wao wanayaweza? Kwa sababu Mtume kafika mpaka kumwaga damu, kupigwa mpaka akamwaga damu kwa kuipigania dini ya Mwenyezi Mungu. Je, wao na wauliza waweza kumwaga damu? Waweza? Mimi nataka tuwapige bakora tu, bakora tu, tuwatizame. Waweza?
Sikilizeni. Sasa najitolea kama kiongozi wenu mimi. Nyinyi sitaki mfanye kitu. Ushapeleka kesi, mimi nitaishughulikia. Nitawakomesha mimi mwenyewe. Mwenyewe.
Sitaki peke yako, nataka sote tushiriki.
Machupa, utakapowatia adabu wewe, watakuheshimu wewe. Sisi watakuwa tuheshimu.
Kweli.
Wale tuwe pamoja sote ili tukuwatia adabu, watakapotona popote wao wanatuogopa. Mimi najua kama kawaida yangu. Mimi naondoka na kichwa. Kwa kama kuwafanyia tunawafanyia sote.
Mimi najua una masiara. Wewe rahisi kuua.
Yasifike, yasifike, yasifike.
Mimi haijafikia hatua. Sasa ndo nikwambia niacheni peke yangu kwanza.
Hapo lazima heshima iwepo.
Unajua mimi naona mnaongea maneno mengi mengi sana, lakini haya maneno mengi mengi haya mwisho wa siku ninakuja kubuma bupu, wanajua tunataka kufanya nini. Lakini mimi ninachokwambieni kama sasa mchezo upo, mimi naweza nikafanya kimya kimya bila nyewe kujua, mkaja mkasikia tu mtu yuko Muhimbili.
Tuwatafuteni,
Sasa tena hadithi zimekuwa nyingi sana.
tuwatafuteni.
Haina shida.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh wazee.
Asalamu alaikum, mnaifanya kaa kule nyie,
Okay. Sikilizani mastazi. Nyinyi mmezoea kuja kutupa sisi dawa kila siku. Leo nitawapeni nyinyi dawa.
mtapewa dawa nyie.
Hapa hakuna kuremba.